Karibisha Ukhti Zuwena ili apate kutufikishia ujumbe. Na Ukhti Zuwena ni maarufu, ni katika watu waliodumu katika makongamano yetu yote haya yote, wamedumu muda mrefu wakitusaidia kwa hali na mali kuendelea. Kwa hiyo kila siku kina Damwanzani wanakuja, lakini yanaendelea na mengine, hawaleti yale yale. Kikubwa ni kuyabeba na tuende tukayafanyia kazi. Mungu tusaidie ili tupate kutekeleza haya maamrisho yako na tupate kukatazika na hayo makatazo anayotukataza Mwenyezi Mungu. Kwa inshallah, karibu na Zuwena. Nafikiri ana mada moja inaitwa As-Sidiq. As-Sidiq. As-Sidiq yanji. Ukweli unaokoa. Kwa inshallah msikilize hapa. Sina mengi kwa sababu kidogo afya yangu bado si nzuri. Basi wasikilizeni wahadhiri wetu ili wapate kutuendeleza inshallah. Karibu habibti. Mungu akuzidishie kheri inshallah.
Amin. Sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, hatuna budi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hii ya kuendelea kuwa hapa, si kwa lingine bali kwa ajili ya kukumbushana. Ndugu zangu katika imani, kwa wakati huu inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniwezesha, nitazungumzia mada inayosema as-sidq, maana yake ukweli. Nikisema ukweli, kina mama wenzangu mtaweza kushangaa, huyu naye ukweli, ukweli vipi? Si ndio eh? Jamani, ukweli unaweza ukasema ukweli una nini huo ukweli? Unaweza katika imani, ukweli ni tamko dogo sana. Kwa Kiarabu ni herufi tatu tu, as-sidq. Ina maana ni swad, dal na kaf. Lakini ukweli pamoja na kwamba matamshi yake ni machache, ila ni jambo zito sana, yani ni katika sifa nzito sana ambayo Muislamu atakikana ajipambe nayo. Na ndio katika imani, ukweli unamuokoa mtu na unazidisha uzito katika mizani yake siku ya Kiyama. Kesho akhera, ukweli ni sifa nzito sana, na mtu akishikamana nao ukweli atapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sifa hii ya ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu mitume wake, na mitume wote walikuwa ni wakweli katika imani. Nabii Ibrahim ni katika waliosifiwa kwa sifa hii ya ukweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Maryam aya 41, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mtaje Ibrahim katika kitabu hiki, bila shaka yeye alikuwa mkweli sana nabii. Tumsaleni mtume. Tunaona jamani, Nabii Ibrahim ametajwa kwa sifa ya ukweli. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika sura hiyo Maryam aya 54, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa kumsifia Nabii Ismaili. Mwanzo amemsifia Nabii Ibrahim kwa sifa ya kuwa alikuwa ni mtume ambaye ni mkweli. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mtaje katika kitabu hiki Ismaili, bila shaka yeye alikuwa mkweli wa ahadi na alikuwa mtume nabii. Tumsalieni mtume. Tunaona jamani sifa za manabii walikuwa ni wakweli mpaka wamesifiwa katika Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, ukweli jinsi ulivyozungumziwa katika Qur'ani, yani mwenyewe utashangaa.
Utasema mimi nafanya nini hapa duniani katika imani? Na utashangaa kumbe hata kucheka kwangu pia si kwa ukweli, kumechanganyika na uadui. Yaani unaweza kumuona mtu anacheka na wewe, lakini kile kicheko si cha kweli, ndani yake kina uadui. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, la tudhhiru shamatat. Mtume sama anasema usidhihirishe furaha ya uadui kwa ndugu yako. Kama tumeona kumbe furaha pia iko ya uadui ambayo si ya kweli. Ni yani, na hiyo ni mbaya sana. Ndio utakuta hapo mtu anacheka na wewe, unamuona huyu ni mwenzangu, kumbe kile kicheko chake, ile furaha yake si ya ukweli, ina uadui ndani yake. Ndugu zangu katika imani, utakuta mtu unasikia kabisa akisema yaani mimi msinione nacheka na fulani au nazungumza naye, yaani mimi nacheka naye hapa tu, anaashiria mdomoni, au nacheka naye hapa machoni tu. Jamani, watu namna hiyo hawapo. Wanasema kabisa, msinione mimi nacheka na fulani, mimi nacheka naye hapa tu, akiashiria mdomoni au machoni. Kwa hiyo kile kicheko chake ni cha uadui, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii ndio ile inayoitwa furaha ya uadui. Unamwona mtu anacheka na wewe, lakini kumbe hana furaha na wewe, ni chuki zimejaa tele. Anacheka na wewe kwa uongo tu ili umuone kama ni mwenzako, kumbe ni kitu tofauti. An Abi Muhammadin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ma qala, imepokewa kutoka kwa baba wa Muhammad Hasan ibn Ali ibn Abi Talib anasema, hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mtume sama anasema wacha lenye kutia shaka uende kutenda lisilokutia shaka. Kwa hiyo ndugu katika imani, ukiona jambo una wasiwasi nalo, una shaka shaka nalo, liwache, usiliendee, usije kaingia katika makosa ukawa sio mkweli. Wakina mama tupo eh? Tukiona jambo lina mashaka mashaka usijiingize huko, utakuja uonekane wewe ni muongo, si mkweli. Fa inna sidika tumanina walkadhiba riba. Ndio sababu nataka kusema hakika ukweli ni utulivu na uongo ni shaka. Jamani, ni uongo? Yaani ukweli ni utulivu kabisa na uongo ni shaka. Utakuta mtu akiongea, yule ambaye anaongea jambo la uongo si ana wasiwasi, yaani hajiamini kabisa, kwa sababu anajua anachokiongea si cha kweli. Hata kama atajikausha kaka uzu, lakini pia atakuwa na mashaka kwa sababu anachokiongea si cha kweli. Lakini ona mtu mkweli akiongea jambo lake ametulizana, hana wasiwasi, kwa sababu anachokiongea ana uhakika nacho. Kwa hiyo jamani, tusiingie kwenye shaka ndugu zangu, tutaangamia. Waqala hadithun sahihu, amesema hadithi hii ni sahihi. Aswidiqu huwa al-ikhbaru mimma yutabiqu alwaqi, ukweli ni kutoa habari katika ambalo linapatana na matukio. Yaani unatoa habari ambayo inapatana na tukio, sio nimeona hivi kumbe hali ni tofauti, au unasema vile kumbe hali ni tofauti, nimesema hivi, niliona hivi, kumbe wala haukuwa katika hilo jambo. Kwa hiyo jamani, ukweli ni kutoa habari ambayo inapatana na tukio. Umeona ajali, unazungumzia ajali, wamekufa watu wawili, ulikuwepo na ukashuhudia. Sio habari za barabarani huko, umesikia ile ajali pale, wamekufa watu wote. Haya, wamekufa watu wote vipi? Hata kuelezea uwezi. Kumbe ni habari za kusikia, za kusikia, za kusikia. Kwa hiyo jamani, ukweli ni kutoa habari ambayo inapatana na matukio, sio mtu kusema hivi anafanya vingine au ameona hivi, kumbe hali ni tofauti. Tubadilikeni kina mama zangu wa Kiislamu. Wa huwa min ajil fadail kadira, ukweli ni katika jambo tukufu mno, katika mambo matukufu kwa upande wa cheo.
Wakina mama tuko pamoja eh? Ukweli katika jambo tukufu mno, katika mambo matukufu kwa upande wa cheo. Kwa hiyo mtu jamani atajidhihirisha yeye na atakuwa katika cheo kikubwa kutokana na ukweli wake, sio kuwa muongo muongo tu, muongo uongo. Na ni katika mambo yalivyo bora mno kuyashughulikia. Yaani tushughulike na jambo la ukweli, yaani ushughulike na ukweli mpaka umridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwaridhishe watu na sio uwakere kwa uongo wako. Mtu anakuwa sio mkweli mpaka watu wanampuuza. Hivi jamani, hamuoni kuna mahali mtu anafika anaanzisha story, watu hata hawana habari naye. Kama ni kikao natoka mmoja baada ya mwingine, si ndio? So huyu ana nini huyu? Si muongo huyu? Yaani imefika mahali mtu kawa muongo muongo mpaka watu wameshamjua. Kwa hiyo hata akianza kuongelea jambo hamna anayemtia chumvi wala sukari. Watu wako kimya. Kama ni kutoka natoka mmoja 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 mmoja. Kwa sababu gani? Ameshajua tayari huyu ni muongo. Kwa hiyo kina mama jamani, tuweni makini. Tusijipambe na sifa ya uongo, tuweni wa kweli. Na madhara ya kuwa muongo tunasema katika imani, kinyume chake kama si mkweli si ni muongo. Yaani mtu atakuwa ni muongo, anazungumza uongo, anazungumza uongo. Yaani mpaka jina lake linaandikwa katika mlango wa moto wa Jehanamu. Fulani binti fulani ni muongo. Jamani, si msiba huo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke wa Kiislamu unakuwa muongo mpaka jina lako linaandikwa katika mlango wa moto wa Jehanamu. Fulani binti fulani ni muongo. Wa inna ilaihi rajiun. Tubadilikeni kina mama. Kuna watu ni mashuhuri kabisa wanajulikana ni waongo. Watu wanafanya kuwapuuza tu, hata akiongea jambo lake watu hata washughuliki naye, kwa sababu tayari wameshamjua huyu ni muongo. Kina mama zangu, tujipambeni na sifa ya ukweli. Na ukweli katika mambo yanayostahili kudumu nayo. Tudumu na ukweli ili tumridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaambiwa na lau si ukweli isingebadilika jamii. Yaani jamii ingekuwa ni vurugu tupu. Kama watu wangekuwa watu wote ni waongo, dunia isingebadilika. Ingekuwa ni vurugu. Maana huyu kaongea uongo wake kuhusu hili, yule kaongea uongo kuhusu lile. Yaani hali ndio hiyo. Dunia isingekuwa salama. Wala kingekuwa hakuna ustaarabu wowote kama watu ni waongo, ni waongo, ni waongo. Qala Allahu Ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ukweli, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweni pamoja na wakweli. Jamani, tunamsikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotubembeleza. Jamani, kama sisi kweli tumeamini, enyi mlioamini. Hapa mkiuliza kila mtu anasema mimi nimeamini, nimeamini. Kuamini ni matendo. Na Mwenyezi Mungu anazungumza, hazungumzi na Waislamu. Maana Waislamu ni wengi, lakini waumini ni wachache. Tumesikia mada hapa ya muumini uko vipi? Kwa hiyo Waislamu ni wengi, ila waumini ni wachache. Hapa Mwenyezi Mungu kawatenga Waislamu, kawaongea na waumini. Anawaambia hebu mlioamini, kuweni pamoja na ukweli. Tunaelewana eh? Tunaambiwa tumche Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na ukweli. Aya hiyo katika surati Tauba aya 119. Ndio natupa ushahidi wa kuwa watu wawe ni wa kweli ndio katika imani. Hivyo ni wajibu wetu kujipamba na sifa hii nzito ya kuwa wa kweli ili mtu asije akaingia katika hasara. Wa asbabuhu thalatha, na sababu za ukweli ni tatu. Sababu za ukweli ziko tatu ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, tuwe wa kweli mpaka tufike mahali Allah Subhanahu wa Ta'ala akusifie, yani akujue wewe ni mkweli, sio unakuwa ni muongo, ni muongo, ni muongo. Kwa hiyo tumesema jamani, sababu za ukweli ziko tatu kama nilivyotangulia kusema. Al-awwalul aql, sababu ya kwanza ni akili. Akili iwe timamu, isiharibiwe na chochote kama madawa ya kulevya na vinginevyo. Tunaelewana eh? Yaani mtu hawezi kuwa mkweli hayakuwa ni mlevi, mla madawa. Tunaelewana? Tunaambiwa akili iwe ni salama, akili iko timamu kabisa, isiharibiwe na vitu kama hivyo. Tunaelewana eh?
Kwa sababu akili ndio inafahamu manufaa ya ukweli na madhara ya uongo. Akili ndio inafahamu faida ya ukweli na hasara ya uongo. Tumeelewana kina mama zangu? Ni wazi kuwa mtu akiwa muongo anakuwa hayuko huru. Yaani yeye ni mashaka mashaka tu kutokana na uongo alionao. Wanawake tunaongea uongo sana. Ndio kama tulivyoambiwa hivyo asubuhi, mpaka ndoa inafika mahali inavunjika. Kwa sababu ya nini? Uongo. Mtu anadanganya, anadanganya. Kuwa mkweli. Ndio naambiwa sema kweli japokuwa chungu, si ndio? Yule mume jamani, si alikuwa pale nyumbani? Mke wangu uko wapi? Niko nyumbani. Na ndio sisi wanawake tulivyo. Ni waongo, ni waongo, ni waongo. Tubadilikeni kina mama. Kadri tunaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi kubadilika kidogo kidogo. Tuondoke katika sifa ya uongo, tuweni watu wa kweli, kwa sababu ukweli unakuweka huru. Mtu aliye muongo, yani yeye hayuko huru, ni mashaka mashaka tu. Mashaka mashaka tu. Unauza nini? Hai, dira anatoka Dubai. Lakini hana amani kwa sababu anajua ni muongo. Kanunua dera hapo Dar es Salaam, anakwambia katoa Dubai. Sijui mchele ni wa wapi? Mchele ni wa Shinyanga. Anakwambia wa Mbeya. Jamani, hayo si hapo jamani. Sana sana tunaziapia biashara zetu uongo. Tunaongea uongo majumbani kwetu, biashara ndio usiseme. Tunaziapia uongo sana ndugu zangu katika imani. Tubadilikeni. Kwani uongo ni katika madhambi makubwa. Na huyo muongo mwenyewe pia ndugu zangu katika imani, si ni muongo, lakini pia mtu hapendi kujulikana kuwa ni muongo. Ujue hiyo sifa ya uongo ni mbaya. Yaani mtu akiwa si mkweli basi ni muongo. Na huyo muongo mwenyewe anayezungumza uongo pia hapendi ajulikane kama ni muongo. Kwa sababu gani? Ni sifa mbaya. Ndio utakuta mtu amekuwa muongo mpaka watu wanamchukia, anajiona hana bahati, kumbe ni kwa sababu ya uongo wake. Tunakuja sifa ya pili, athani almurua. Sababu ya pili ya ukweli ni murua. Mtu kusifiwa na murua ni vizuri sana, yaani ni katika sifa nzuri, itamfanya mtu apendeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile apendeze kwa binadamu wenzake, na atakuwa huru, anajiamini, anajikubali, hatakuwa na wasiwasi. Mtu akiwa anaongea ukweli hana mashaka, ametulizana, yuko huru. Mtu mkweli anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile binadamu wenzake wanampenda, si ndio? Lakini ukijua mtu leo kakudanganya hii, kakudanganya hii, yaani mtu akishakudanganya mara moja na ukamjua, hivi utamwamini tena? Nataka kiongea, huyu si ni muongo tu, si ndo kawaida yake? Huyu si ni muongo. Yaani wallahi unadharaulika. Hata siku umeongea jambo la kweli, lakini kwa sababu mtu alishakujua wewe ni muongo, hakuamini. Umeshaondosha uaminifu, mtu hana habari na wewe. Kwa sababu mwenye murua haridhii kwa nafsi yake ila ukweli. Kwa hiyo ukweli ni sifa nzuri na ndio tabia za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli mwaminifu. Sisi tunajua jamani, eh? Pamoja na makafiri na Waislamu wote walikuwa wanamchukia, lakini yani ile sifa ya ukweli na uaminifu ilikuwa haina shaka mpaka kwa makafiri. Kwa sababu ya ukweli wake, mtu akimletea amana, hii hapa ni 20,000 yangu niwekee. Mathalani ametoa 20,000 ya shilingi 1000 1000. Hiyo hela ikae baada ya mwezi, miezi, ni mwaka. Yule mja Mwenyezi Mungu akija akamwambia Mtume sama, naomba ile amana yangu, ataikuta ikiwa vile vile. Silikuwa elfu elfu, ataikuta vile vile. Jiangalie mimi pamoja na nyinyi hali ikoje. Sio kuchange tu, mama, pia utaitumia afu ndio irudishie. Yaani si kuichange tu. Leo mtu kakuamini, si ndio? Amekupa pesa yangu hii niwekee. Nitakuja kuichukua baada ya miezi 6, basi umeshakaa umejiamini, una wasiwasi. Wewe mwenyewe uliyepea pia utaichukua pamoja. Yaani huyo na tena namzungumzia zama hizi, yeye ndo mwaminifu huyo. Sikakabidhiwa amana ya mtu na ameshapata, nitaitaka baada ya miezi 3 au 6. Kwa hiyo kesho amepata tabu, ile hela ataitumia akiwa hana mashaka, hii hela nitairudishia. Kwa hiyo alipewa elfu elfu, siku akija nakuta kumi kumi tatu. Huyo ndo mwaminifu wa leo huyo. Tumsalini Mtume.
Yaani huyo wa leo ndio mwaminifu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa amana vile vile ilivyokuwa. Siku mwenyewe akija ataikuta ikiwa vile vile, haijabadilishwa. Kwa hiyo kina mama zangu watukufu wa Kiislamu, tubadilikeni, tuwe na sifa ya ukweli na katika imani. Ukweli unajenga. Wallahi ni raha sana mtu akikujua ni mkweli. Mimi katika kufanya biashara zangu, kuna wakati nikafanya biashara na mwalimu wangu alinisomesha sekondari. Basi nimemuuzia bidhaa, akanitumia hela kwenye M-Pesa. Aliponitumia yeye, naona atakuwa alisahau, kanizidishia ile pesa kiasi kama amenizia kama 3,000 au 4,000 hivi. Alafu mimi nikapatikana na mtihani fulani, nikasimama biashara. Kwa hiyo nikawa sionani naye. Lakini ile pesa yake sasa, na uhakika hii pesa alionipa imezidi. Na hisi kama 3,000 au 4,000. Mimi nikasema hapana, sina mashaka 3,000 4,000, mimi sasa nachukua shilingi 5,000. Sasa hivi muda huo nilikuwa tena stoki kwenye biashara zangu. Nikachukua ile 5,000 nikaikunja kwenye karatasi, nikaiandika mwalimu fulani, nikaweka kabatini. Nimeikunja hapo. Nasema hii hela siku yoyote wakati yoyote nikipata fursa ya kumtafuta nampa pesa yake. Kwa sababu kipindi hicho nikawa sasa mimi stoki tena. Na mtihani fulani nimefanya niwe niko nyumbani tu. Basi nimeweka ile hela kabatini kwangu mpaka ukamalizika mwaka, mpaka mwaka na nusu. Hela iko kabatini. Najua hata hapa mauti yakinikuta nimeiandika ile pesa, watamtafuta mwalimu fulani ni nani, nimeweka kabatini. Sasa siku ya siku nimeshaanza kutoka, tukaalikwa hakiki ya mwanamadrasa mwenzetu. Basi na mimi nikawa ni mmoja wapo, nimekwenda. Kufika pale namkuta yule mwalimu, mashallah. Mwanafunzi wangu za masiku hatuonani nini na nini. Nikamwambia mwalimu, nilikuwa hivi na hivi na hivi, nikawa nimesimama biashara. Ah, mashallah, nilikuwa nimejifungua. Kwa hiyo nilikuwa mjamzito wa bed rest. Sisitoki tena. Basi kwa hiyo siku kwa hiyo ndio hivyo, kwa hivyo mwanafunzi wangu ndiyo mwalimu. Tumefanya ile shughuli pale mpaka imemalizika. Bahati nzuri kwenye pochi yangu nikawa na pesa. Ya kwake siko nyumbani kabatini, lakini nikawa na pesa yangu. Nikasema hapa shughuli ikiisha, nikamfuata mwalimu, nikachukua shilingi 5,000. Nikamwambia mwalimu, unakumbuka mara mwisho tulifanya biashara mimi na wewe? Ulinitumia pesa lakini ilizidi. Pesa ilizidi. Namwambia ndiyo mwalimu, pesa yako ilizidi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeiweka nyumbani muda mrefu kwa sababu nilikuwa sitoki kwa ajili ya bed rest. Nikasema mwaka wote tukija kukutana mimi nitakupa pesa yako. Sasa ile pesa iko nyumbani lakini kwenye pochi nina pesa. Mwalimu, 5,000 yako hii hapa. Yaani yule mwalimu wangu alifurahi. Akasema umeweza kuniwekea pesa zaidi ya mwaka. Mimi hata sina habari kabisa kama nilikuzidishia hiyo pesa. Jamani, hapa nawaambia hichi kisa ili tupate mazingatio, tujue faida ya kuwa wa kweli. Akaniambia sasa, ananiita mwanangu mwanafunzi. Sasa mwanangu, hiyo 5,000 yako chukua, alafu chukua 10,000 hii hapa ya maziwa ya mtoto. Tumsaleni Mtume. Wallahi tunaona faida za uaminifu. Ile 5,000 akaniambia chukua, na 10,000 hii hapa ya maziwa ya mtoto. Hiyo yote nini? Ni uaminifu. Ningenyamaza kimya, je, nilikuwa napewa hiyo hela? Ningebaki na deni na vipi pia hiyo pesa ya maziwa ya mtoto nisingepewa. Lakini mwalimu alifurahi akasema umeweza kuniwekea hela miaka. Kwanza mimi mwenyewe hata sina habari na hiyo pesa. Wala sikumbuki. Lakini sasa mwanangu, kwa vile unapata mtoto, hiyo yani hiyo 5 baki nayo. Nimekupa na hii hapa 10,000 kamnunulie mjukuu wangu maziwa. Kwa hiyo jamani, tujipambe na sifa ya ukweli. Na wallahi mtu akikujua mkweli hana wasiwasi na wewe. Ana lipochi lake lina malaki hapo, atakuachia hata wasiwasi na wewe. Yaani na wala pia hata kagua. Mimi mwenyewe katika pilipili zangu kuna mtu kabisa nikitembea na biashara zangu nina pesa. Nikifika mahali naweka kabisa fulani kapu langu ila sina wasiwasi na wala pia sitakagua zile pesa. Kwa sababu gani? Yaani una uhakika huyu ni mwaminifu. Yaani huna mashaka. Lakini kuna mtu bahati mbaya tu umekaa naye umeacha pochi. Wallahi huna amani. Uongo jamani? Huna amani, sijui ameshapitia. Pochi yangu kutoka hapo unaanza kujisearch search, sijui ameshachukua. Yaani huna amani kwa sababu fulani alikuwa karibu na wewe. Kwa hiyo jamani, tujipambeni na sifa ya uaminifu ndugu zangu katika imani. Yaani ni sifa nzuri mno mno mno. Na sifa ya tatu, athalithu ad-din. Kwa sababu sifa ya tatu hii ni ukweli. Ukweli ni dini.
Ukweli ni nini? Ukweli ni dini, ndugu zangu katika imani.